Mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Masofi ye, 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 masofi ye.
Funga mtaa!
Jamani, nataka niseme tukale wapi mliolewa, wengine hatujaolewa, tukale wapi tuliokuwa hatujaolewa, tukale polisi. Kama kwako akiwepo ndani, wa kwako akitoka nje tuachie wenzio.
Wewe ushakuchukua mume wa mtu?
Mimi ndo kila siku.
Kuchukua mume wa mtu?
Ndo kila siku ndo ndalilo. Mume wa mtu mtamu. Mume wa mtu mtamu. Mabwana zako si ndo mabwana zetu.
Wanachukua waume za watu. Yaani kwanza mimi
Funga mtaa!
Azizi Ali yeye hapo awali alikuwa ni askari. Kipindi cha ukoloni alikuwa ni askari. Baada ya kuacha askari alikuwa mjenzi wa majumba. Alikuwa anajenga Kariakoo kule, alikuwa na majumba yake kajenga na watu wengine alikuwa anajengea. Aliponunua hapa Mtoni mwaka 42 akajenga. Kuna nyumba yake kubwa tu pale ya Azizi Ali yenyewe. Kwa na sisi watoto wake familia tukajipanga. Tumezunguka, mimi hapa mwenyewe nakaa, kuna nyumba kakaangu hapo, kakaangu ni familia. Kwa hiyo karibuni wote tuko hapa. Kule zamani kwa sababu kulikuwa na poli kubwa, eneo alichukua kubwa. Pakawa na stand katika ile barabara kubwa ya Kilwa Road. Kulikuwa na stand pale ikaitwa Azizi Ali. Kwa hiyo ile jina mpaka leo bado linatumika, halijafa.
Nenda kanunulia na soda yangu kwa sababu nilikuta nimekaa na soda yangu hapa. Kairudishe.
Kuiva kwa maharage kurukaruka kwake ndo kuiva kwake.
Unajua EFM ni redio kubwa sana, na EFM ni redio ambayo inahamasisha, na sasa wataendelea kuitika kwa sababu EFM ndio inafunga mtaa kila sehemu kienda.
Namsema Chiko ana tabia kumwalika kwenye shughuli aji na akiazima vijana siku nyingine arudishi.
Sio msichana na alikuwa shughuli hadi kijana cha 7,000 kinakushinda.
Kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Kila wiki kuna shughuli na kila mtu lazima anunue.
Hii ndo Temeke Mtoni kwa Azizi Ali. Tunafunga mtaa leo.
Puliza, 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 vuvuzela. Puliza, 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 puliza. Puliza, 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 puliza.
Funga mtaa! Funga mtaa!
Game ya Singeli unaizungumziaje?
Game ngumu kwa sababu tupo kibao mweka ulivyoona, kila mtu uwezo wake tofauti, kuna nemba hivi, kuna nemba vile. Kwa mshane ukomana kukaza tu.
Wanajita panya kama panya, onyesha milio, onyesha milio, kushoto milio, wanajita panya panya, onyesha milio, shoto milio, kulia milio, jita panya nawe panya, onyesha milio, shoto milio, onyesha milio, piga piga piga, bado piga, sijasikia mirusi. Eti siku wananiita balo, shetani wa milio, shetani wa milio, shetani wa milio, siku wananiita balo, shetani wa milio, shetani wa milio.
Tatizo kukubalika, tuna mashabiki, yani nakubalika kila sehemu. Ndio maana ikipanda sehemu yoyote yani lazima nionyeshe maajabu.
Unafikiri ni nini hasa kinakufanya ukubalike na unaweza ukaahidi kufanya kitu gani kizuri zaidi cha kuwafurahisha zaidi mashabiki wako?
Kitu kinachonifanya nikubalike, nyimbo zangu kwanza nzuri, zinazungumzia kitu na kinaelezea kitu na zina ujumbe. Ndio maana watu wengi wanakuwa wananikubali.
Upendo, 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 mama ishara ya upendo, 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 upendo. Jamani, mikono juu, juu, nyosha juu auni. Asocheza unamtia konzi kati. Asocheza unamtia konzi kati. Wemasela ma watoto wa ule kichama. Sijasikia. Wemasela mikono juu, mikono juu, mikono juu kama amekubali haya. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kama amekubali. Wayupo tena duniani. Hilo
Hebu tuambie ni mara ngapi unashiriki katika tamasha hili?
Hii ni mara ya tatu.
Unapendezewa ama unavutiwa na nini kuingia katika muziki huu wa Singeli?
Napenda sana muziki wa Singeli.
Kwa nini?
Sababu kakaangu yeye ana kipaji na yeye cha kuimba.
Kwa akanifundisha na mimi nikajua.
Ah, kakako.
Yeah.
Hebu niambie, mmezaliwa wangapi na wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni wa mwisho.
Kati ya watoto wangapi?
Watoto watano.
Kati ya watoto watano. Una miaka mingapi sasa hivi?
14.
Una miaka 14.
Eh.
Unatarajia nini katika muziki huu wa Singeli hasa?
Huu nitakuja kuwa nacho kipaji changu katika kati nitapokuja kukua, nitahangaika sana na kipaji changu,
Naona bado ni mtoto mdogo sana lakini unafanya vizuri sana katika show. Unaamsha sana mashabiki. Ni nini hasa unachokiona wakati unafanya show zako ili kuwafanya mashabiki waweze kufurahi?
kwa sababu nakuja na ndugu zangu na kuna sehemu naenda na kuna rafiki zangu wanaonijua, kwa sababu napoenda kwenye show naenda na ndugu zangu wengine. Kwa hiyo napoimba wanajua kabisa nimeimba kama nimepatia mistari, wananishabikia.
Hauoni uoga? Maana hapa wamekuja watu wazima wakubwa kuliko wewe, kaka zako, na wewe unaonekana unapambana na unaamsha mashabiki.
Siwezi kuogopa kwa sababu nikimuogopa na yeye atanishinda.
Basi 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 basi.
Ameniambiaje mdogo wetu ukipatia wataenda kunichukulia baskeli.
Funga mtaa!
Wananita dogo jeusi, mtoto wa michalazo, nimekuja tena, usilete gizo nazo. Ukileta shari unapigwa mikatari, ukijifanya mbubu unapigwa za kizungu, ukileta ujinga unapigwa za kichina na unapigwa za kichina. Upanchi chon chon chan chon cha, upanchi chan chon chan chon cha, uchai ya upanchi oe.
Wananiita dogo jeusi, mtoto wa micharazo, nimekuja tena, usilete gizo nazo. Ukileta shari unapigwa misumari, ukijifanya mbubu unapigwa za kizungu, ukileta ujinga unapigwa za kichina.
Funga mtaa!
Ya kiukweli leo nashukuru Mungu katika sehemu zote ambazo tumetembea leo imekuwa best. Imekuwa best, watu wetu wametukubali, wameitikia, wamekuja wengi, na kama kawaida inavyofahamika kwamba show yetu ni ya mtaani. Mtaani tu watu wanaoishi katika mazingira mtaani, watu wenye mchanganyiko wa mazingira. Na sisi ni watu wetu, na kwa kuwaonesha mapenzi yetu sisi tuko nao. Na swala la ulinzi, of course changamoto zinakuwepo, lakini ni sehemu ya majukumu yetu kwa sababu tayari tuna experience ya kufanya hivyo vitu na vile vile tumesomea hivyo vitu. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini tunachukulia ni sehemu ya kazi yetu.
Lengo kubwa najua ni kwa ajili ya kuibua vipaji mbalimbali. Na mimi kama diwani kijana kabisa nimefarijika na nimefurahi sana, na ninaipongeza management team yote ya EFM kwa kuona umuhimu wa kuja kuweka kambi kwenye kata yangu ya Mtoni. Naona vijana wakiwa wanaburudika, wamefurahi. Yaani ukipita maeneo yote barabarani toka jana, kila mmoja alikuwa na hamu ya kufika siku ya leo mahali hapa. Kwa mimi niwaombe tu isiwe mwisho. Leo tumeanza, lakini mkipata nafasi tena karibuni, milango iko wazi, tutaambiana mapema. Mimi nitatengeneza timu, tutakubaliana na management pamoja na halmashauri ya manispaa. Viwanja hivi ni kwa ajili ya Watanzania wote.
Zoezi linaloendelea saizi ni mpira wa miguu, mechi kati ya timu ya Membe FC pamoja na All Talents FC. Nani ataibuka mshindi? Maana baada ya hapo mshindi atakayepatikana ataibuka na zawadi nono. Hebu tuambie, unazungumziaje mchezo?
Da, mchezo kikweli ulikuwa ni mzuri na mchezo tough kabisa.
Tunaona mmekwenda mpaka hatua ya penalty hadi kufikia 7. Nini hasa ugumu ulikuwa wapi?
Kwenye mchezo hamna ugumu zaidi ya kwamba ni tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, nao wamepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, tulizopata kuzitumia nao ndio walizozitumia, ndio hivyo yani.
Jezi nambari 10 mgongoni na haipo humu. Kwenda na go! Anatambaa.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kutoka na ushindi. Pia mchezo wa leo ulikuwa na hali yake, yani ulikuwa mchezo mzuri wa kukata na shoka, mtoto atumwi dukani. Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri na nampa sifa kocha Membe na timu yake kwa sababu anaiandaa vizuri na wako vizuri.
Wanahitaji damu yako. Ushindi, ushindi umeenda kwa All Talent FC. Wanadhihirisha kwamba wao vipaji vyote wanavyo. Hawaamini vijana timu hii ya Membe FC hawaamini.